Muungwana.
Ah, bwana vipi? Bwana vipi?
Tupo kijijini bwana hapa.
Ah, bwana.
Bwana.
Eh?
Tupo bwana hapa kijijini.
Bwana Wasafi Village. Ah.
Bwana, maisha yanaendelea. Bwana vipi? Za safari shehe wangu.
Safi mambo. Bwana safi bwana.
Za huko.
Ah, bwana we, heri bwana.
Heri. Bwana, umerudi umetukuta tuna
Mm. Ndio. Tuna nini? Ni msiba huu tunasema.
unajua sio msiba sana.
Mm. Ndio.
Sio msiba sana kama yale tuliyosema.
Eh, ndio wakati ule ndio.
Msiba mwenzio wa kwako.
Maana tuliishi naye yale maneno ya wakati ule. Na watu wakasema bwana chumvi na ndimu nyinyi sio kama mliona mbali na nini.
Maneno
Ah, sisi maneno ya watu
maneno yetu huwa yanaishi. Tulimwambia hata Morrison.
Morrison, usianze wewe.
Tulimwambia hata Morrison.
Usianze sasa. Ah, huko usinipeleke bwana.
Nakukumbusha tu. Nakukumbusha tu hata Morrison tulimwambia maneno haya, maneno yetu sisi yanaishi.
Eh. Eh. Mm.
Unajua miaka iliyopita wazee ilikuwa mpaka uanzie miaka 70 70 huko kwenda mbele.
Mm. Mm. Ndio.
Lakini kadri muda unapozidi kwenda, umri ule wa wazee unapungua.
Mm.
Wazee ndio sisi.
Ndio.
Kwa hiyo vinywa vyetu vinanuka, maneno yetu hayanuki.
Ah, vinywa vinanuka, maneno hayanuki.
Maneno yetu hayanuki. Kwa hiyo lile tulilosema msiba huu wa mwenzetu pia ni wetu, inathibitisha kwamba sasa tumeingia katika jopo la wazee wa baraza.
Mm. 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 Wazee wa baraza bwana.
Bwana.
Sasa majirani zetu vipi nao?
Kwa hiyo mama maisha,
Wako pamoja na sisi au? Maana sisi kuna vijana kama wawili watatu nimeshasikia wanashangilia shangilia hivi.
unajua ilivyo.
Na mmoja ni mzee mwenzio mmoja hivi.
Ilivyo iko hivi, busara haina duka.
Ndio. Mm. Ah, busara haina duka.
Kwamba utaenda kuinunua na wewe uimiliki.
Mm. Mm.
Hizi ni zawadi kutoka kwa Mwenyezi Mungu.
We.
Sisi tulipoona jirani amepata mashaka, kwa busara ambayo Mwenyezi Mungu ametujalia, tulilia naye.
Eh. Ndio. Mm. Aha. Tukalia nao.
Na unajua muungwana ulipa jema kwa jema na pia ulipa baya kwa jema
Mhm. Jema kwa jema, baya kwa jema.
na baya kwa jema. Huyo ni muungwana.
Aha.
Kwa hiyo kama sisi tulitenda jema tukatarajia tulivyo jema tumelipwa baya, sisi tutalipa jema.
Mm. Eh. Eh. Sisi tutalipa jema. Kwa hiyo bwana, nyinyi mnaendelea kushangilia, shangilia nini?
Naam. Muungwana ulipa baya kwa jema.
Muungwana analipa baya kwa jema.
Kwa jema. Kwa sababu muungwana alikitenda.
Kwa maana ukipigwa kibao hivyo usirudishe.
Wala usigeuze shavu la kulia, ondoka.
Ondoka.
Haya mambo ya shavu la kulia achia wachungaji na mashehe.
Ambia bwana, bwana, hewala bwana.
Wewe ondoka.
Huyo unaondoka.
Sasa kesho kutwa yake Mwenyezi Mungu wakati mwingine hivi kesi ndogo ndogo anazimaliza duniani.
Eh. Mm. Eh.
Kesho kutwa yake unakutana sasa na yeye yuko katika mtiti mmoja wa hatari.
Eh.
Alafu ule mtiti wote unaomshambulia pale, wewe ndio anakuheshimu.
We.
Unatokea jamani, kafanyaje bwana, chochote chochote.
Eh.
Hawezi kuendesha gari namna hii. Mtu kalewa namna hii bwana, anatoka toka kule kamkosa kosa mtoto ambaye basi jamani tafadhali.
Mm. Bwana mwacheni bwana, mwacheni.
Mwacheni. Mwacheni. Bwana ingia huko. Unamuendesha baba kwake, wewe unakodi Uber kwa hela yako, unarudi nyumbani kwako.
Eh. Ah, bana sasa nakuja bwana, tuje tuangalie angalau kidogo magazeti bwana.
Ngoja nisikize.
Ah, eh. Eh.
Nilikuwa nataka nikukumbushe kwamba Wasafi Village sababu yake ya msingi ni baada ya wazazi wetu kwa maana ya mamlaka ya mawasiliano TCRA
Eh. Mm. Mhm. Mm. Mm.
kutupa neno kidogo la marekebisho na taratibu za marekebisho, na kama ilivyo Chongo pia anaona, umenifahamu bwana, yeyote yule ambaye mwenye makosa pia anaona, kwa sababu jiji si moja.
Mm. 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 Ndio. Chongo Moja.
Sasa mwenye kosa naye pia huaga anagundua kosa.
Mm.
Kwa hiyo management baada ya kuona kwamba okay, hapa kidogo kuna mambo hayajakaa vizuri, kwa heshima kubwa ya TCRA wakaamua kuchukua hii village na kuwaleta wafanyakazi wote.
Mm. Mm. Aha.
Wewe ulikuwa uko ng'ambo bwana, wanakula kuku Lakini tumeletwa hapa wote.
Mm. Nilikuwa sijui bwana, kidogo bwana. Eh.
Nilivyosikia jana bwana, ndugu yangu kaingia, nikakutumia message bwana, kijijini kuna kuhusu na umeingia Mungu bwana.
Mm. Ndio niliona ndio. Kijijini ndio. Ne. Eh, ndio.
Kwa hiyo tupo hapa hapa, tutawapata manguli wale waliosheheni katika tasnia hii ya habari.
Mm. Mm. Wanakuja kutupika.
Hapa wanakuja kutupika hapa.
Mm.
Orodha ipo kubwa sana imebandikwa, wanakuja kutupika hapa, lakini pia tutapata TCRA wenyewe watakuja kutupika hapa, Media Council of Tanzania watakuja hapa na watu mbalimbali ambao wamesheheni, na sisi wenyewe huku tutakuwa tunapikana, alafu pia ni kutujenga kisaikolojia.
Ah. Mm. Watakuja. Mm. Watakuja.
Unajua wakati mwingine hata wale wanaopata ajali ya moto pale Morogoro, wataalamu wa saikolojia kwa wale waliopona walishauri wapewe wajengwe kisaikolojia, wameathirika kuona maiti zile, kuungua wao kwa asilimia kubwa miili yao.
Mm.
Kwa hiyo ndio sababu kubwa ya sisi kuwepo hapa.
Ya kuwa.
Sasa wewe umekuja nayo magazeti yenyewe. Sasa hapa magazeti ujue yanakuja kwa simu.
Ah. Mm. Ah, hapa yanakuja kwa simu.
Kwa simu tu.
Ah, nilitaka nikayatafute.
Ukatafuta vipi bwana, wewe gari kubwa kama hizi na wewe bwana hujaja nayo bwana, chumvi bwana.
Eh? Bwana, ah. Bwana, nilitaka nikayatafute bwana. Basi ngoja tu tutaenda kuyatafuta.
Bwana chumvi. Hebu angalia.